Mbali kwenye magatuzi ambapo mkurugenzi mkuu wa shirika la huduma ya vijana kwa taifa Matilda Sakwa anasema shirika hilo liko tayari kufanya marekebisho katika halmashauri ya taifa ya usambazaji dawa na vifaa vya matibabu KEMSA ili itimize viwango vinavyohitajika. Sakwa hata hivyo amekanusha madai kwamba kuna mipango ya kuleta usimamizi wa kijeshi katika halmashauri ya KEMSA.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la huduma ya vijana kwa taifa NYS Matilda Sakwa anasema kwamba nidhamu iliyobanika katika shirika hilo ndio imevutia serikali kulikabidhi mamlaka ya kusimamia halmashauri ya KEMSA.
KEMSA still remains KEMSA. The National Youth Service is there to support some of the talents that they wanted in terms of ensuring that the capacity is built within KEMSA, to ensure that they restructure KEMSA, to ensure that they get the best out of whatever the program they're going on.
Sakwa aliyesema haya huku waziri wa leba Simon Chelugui akilalamikia jinsi wafanyikazi wanavyoshughulikiwa katika shirika la KEMSA.
Any move or action taken against the employee must follow due process. So I want to believe that the board will review and they will be engaged and they will be able to justify and how this staff will be either suspended, terminated with reasons.
Wakati huo huo, wakazi wa mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Njenga wanalalamikia ubomozi unaoendelea ambao umesababisha mamia ya wakazi kuachwa bila makazi.
Kitu nimeweka kwa Mukuru kwa Njenga hatujaiona tena. Sisi kama watu wenye wako chini tunadhulumiwa, by the way.
Bado batia sisi notice na kila kitu.
Tunaenda siasa tuna
DC bado fanya barasa.
Wakazi hao wanasema ubomozi huo ulianza bila wao kupewa fursa ya kusaza mali yao, huku wakidai kuna njama ya watu matajiri kunyakua ardhi yao. Mwishowe, taasisi kadhaa za serikali na wadau wa sekta ya kibinafsi wanashirikiana kuzindua mfumo wa utoaji risiti kwa wakulima katika mabohari ya kuhifadhi nafaka kote nchini.
Through drying technologies and storage technologies that we have seen and that we have, the ones we've been promoting, we've been able to reduce among our targeted farmers post-harvest losses from as high as 25% to currently as low as 8%.
Mfumo huo utatekelezwa kupitia mpango wa kuboresha uzalishaji nafaka nchini na kilimo cha kustahimili mabadiliko ya hali ya anga. Yusuf Farah, Darubini.